Zenu leo nakwenda kuwaletea kazi ya kuvolunteer nchini Canada, na hii kazi inahusiana na kombe la dunia. Kwa hiyo sikiliza mwanzo mpaka mwisho, ujue ni vitu gani vitahitajika, ujue ni lini kombe la dunia litafanyika nchini Canada, ujue ni watu gani watahitajika kwenda kwa ajili ya kuhudhuria kombe la dunia na ni kazi gani ambazo zitafanya uvolunteer kuingia Canada. Kwanza kabla ya kusikiliza hii video, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Sikiliza hii video mwanzo mpaka mwisho, usiishie njiani ili ujue ni kazi gani zitahitajika kule na ni muda gani utakwenda kukaa Canada kwa ajili ya kazi ya kuvolunteer. Kwa hiyo sikiliza mwanzo mpaka mwisho. Kwanza kabisa, hii kombe la dunia litafanyika tarehe 26 Machi 2026. Hii kombe la dunia ndo litafanyika nchini Canada na visa yake ni Resident Temporary Visa, yani TRV. Hii ndo visa ambayo utapewa wewe na utaomba, ni visa muda mfupi na pia ni kazi ya muda mfupi. Kombe la dunia litakavyoisha na wewe utaruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini hii itakusaidia wewe ili mradi ufike Canada na utajua ni jinsi gani ya kufanya. Watu wengi huwa wanaenda hizi nchi za Ulaya na Marekani kwa hizi visa, na inawasaidia watu wengi sana. Kwa sababu hii visa ina vigezo vyake. Unaweza ukaomba, kwa hiyo utasikiliza hapo unaombaje na masharti yake ni masharti gani ambayo yatakufanya wewe uingie Canada. Kwanza kabisa, sharti la kwanza, uwe na passport. Hii ndio sharti la kwanza ya hii visa. Uwe na passport ya halali isiyo imeisha muda. Hii ndio sharti la kwanza. Kila yani unavyoenda sehemu yoyote ile. Hii ndio sharti la kwanza, uwe na passport ambayo haijaisha muda wake. Sharti la pili, uwe na cheti cha kuvolunteer, pia uwe na sare. Ukifika kule utapewa sare, lakini cha kwanza kabisa uwe na cheti ambacho wewe ukiwa unaomba visa utaomba hawa watu watakutumia hicho cheti. Kwa hiyo utakavyokwenda ubalozini kuomba visa utaonyesha hicho cheti. Pia hii itakusaidia kukutana na watu wa aina mbalimbali, watu wa nchi mbalimbali, itakusaidia wewe na kubadilishana mawazo. Sharti lingine, vigezo, umri. Uwe kuanzia na umri wa miaka 18 na kuendelea. Yaani usiwe na chini ya miaka 18 ili uweze kupata hii visa, hutopewa. Wanaangalia umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Hawajasema kigezo gani, yani umri gani mwisho, hapana. Hata kama wewe ni mzee una miaka 60, miaka 70, unaweza ukapewa hii visa kwa ajili ya kwenda kuvolunteer kuangalia kombe la dunia. Sharti la pili, Canada wanaongea Kiingereza na Kifaransa. Uwe unajua lugha ya Kiingereza, pia uwe unajua na kuongea Kifaransa. Kifaransa sio sana, lakini Kiingereza wamekipa kipaumbele, itakusaidia wewe kupata visa. Sharti lingine kuwa, yani kuna shifti 8, yani kwa siku utafanya kazi masaa 8 au 6. Kama utakuwa tayari kwenda kuangalia kombe la dunia, yani kwenda kuvolunteer, kujitolea, uwe una nguvu za kufanya kazi masaa 6 mpaka masaa 8 kwa siku mpaka ili kombe la dunia litakavyoisha. Pia kingine, ukishaomba hii visa, ukishapewa, kuna mahojiano. Ukishaomba, yani hao watu hao wakutumie hivyo vitu vyao wanavyokutumia, kutakuwa na mahojiano, yani kutakuwa na interview baina yako na ya kwao. Uweze ukafanya interview ukaongea Kiswahili au uweze ukafanya interview ukaongea lugha nyingine. Lazima uwe unajua Kiingereza kwa ufasaha zaidi ili uweze kuwasiliana nao vizuri pale unapoomba visa, yani walizike na wewe. Unajua kuongea Kiingereza, kwa hiyo utajua ni jinsi gani ya kujitetea na kujielezea ili uweze kuwashawishi wakutumie hivi vitu na uweze kuomba visa. Pia lazima utakavyoomba visa, hiyo visa iwe halali. Haya, nakwenda kuelezea. Je, au watakutumia nauli? Hapana, hawakutumii nauli ya kwenda, yani tiketi hawakutumii ya kwenda kuangalia kombe la dunia na kuvolunteer. Tiketi ni juu yako.
Yani go and return, yani tiketi ya kwenda na kurudi utakata wewe mwenyewe, kwa sababu kule unakwenda ni kujitolea. Utatafuta wewe mwenyewe nauli ya kwenda kule, chakula na sare hiyo watakupa, lakini tiketi na malazi ni juu yako mwenyewe. Kwa hiyo wewe utaangalia uandae kiasi gani ili uweze kujitolea kuingia Canada kwa ajili ya kombe la dunia. Hii tiketi kama nilivyoelezea ni juu yako wewe. Pia ni inafanyika miji miwili, kuna Toronto na Vancouver. Kama wewe ni mjanja, hii Toronto watu wengi wanaichagua sana. Unaweza ukapata nafasi imejaa, kwa hiyo wewe chagua mji uliotulia, huu Vancouver huu. Hata nishaelezea kuna video nyingi, ukitaka kuomba kazi usikimbilie ile miji iliyoendelea. Miji iliyoendelea ni watu wengi sana wanaomba kazi na kazi huwa zinakuwa adimu kupatikana. Kwa hiyo wewe chagua ile miji iliyopoa, itakusaidia wewe ukishapata kazi, ukiingia kule utajua jinsi gani ya kujisogeza ukafika mjini. Kwa hiyo hii ndio miji miwili itakayofanyika ile kombe la dunia, Toronto na Vancouver. Kwa hiyo kazi kwako kuchagua hii miji miwili. Kazi zenyewe utakazoenda kuzifanya, kuna kazi za chakula, yani kuhudumia watu wakati wa kula. Pia kuna kazi za hospitali, kama mtu vile ameanguka pale amepata pressure, utasaidia wewe kumuinua kwa ajili ya kumpeleka hospitali. Kuna kazi za usafi, kufuta viti, kufuta vumbi maeneo ya uwanja ule utakaofanyika kombe la dunia. Hizi ndo kazi ambazo zitakuwa zinafanyika pale, na hii ndo kazi ya kujitolea kuingia nchini Canada kwa ajili ya kuangalia kombe la dunia. Kwa hiyo kama wewe unajua una hela yako kabisa pembeni, andaa hiyo hela yako. Kisha andaa hiyo pesa yako, itakusaidia wewe.